Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Jamani, mimi nimeshukuru Mungu ambaye ametujalia tumefika wakati huu wa ufunguzi wa shule yetu wa sekondari Nyambogo. Kwanza naweza kushukuru wazazi ambao wamefanya jitihada wakajenga hili shule. Pili, nashukuru mama yetu Samia ambaye ametupa jengo la chumba mawili. Nashukuru mbunge wetu ambaye ametupa mabati, tumejengewa shule wa Nyambogo. Hasa hasa wazazi wamehangaika sana na kujenga shule ile. Nashukuru wazazi sana sana, wazazi wapate hilo nguvu, wakizidi sana kufanya maendeleo, kujenga shule nyingine. Watoto wetu tulikuwa tunapata shida ya kuenda Charia, hasa hasa wa kike ilikuwa wasomi, kwa sababu wanaosawisi kwa kuwa shule ilikuwa mbali. Wakifika huko kwenye bonde la hapo ilikuwa wanajificha kwa sababu ya shule mbali, wanashinda na njaa. Na leo ni umepata shule karibuni. Jamani, watoto wetu tuje tukapata aibu.
Watufikirie kazi hii wamefanya wanakijiji kwa ufukara wao, lakini wamejitahidi na wamefanya kazi mpaka leo shule inafunguliwa. Watoto wanaonekana wako hapa, wamefungua shule leo. Na wao wasikae tu huko, watufikirie nao walete mikono yao, shule ijengwe, yaliyobaki watukamilishie.
Sisi wazazi wa Nyambogo, watoto wetu wameteseka sana, hasa watoto wa kike. Watoto wa kike kutoka Nyambogo kwenda Charia, wengi, wengi wao hawakuweza kumaliza shule form 4 kwa sababu kufika shuleni, kufika njiani huko hawaendi shuleni. Wanafika njiani watoto wanapata mimba. Mwishowe watoto wanarudi nyumbani kukaa na wazazi wao, hawawezi kuendelea na shule kwa sababu ya umbali wa shule. Sisi kama wazazi wa watoto hatukuweza kupata furaha wa namna hiyo. Pili, nimefurahi tena kwa mara nyingine tena, hawa watoto wetu hawa hasa wa kiume wengi hawakumaliza form 4 kwa sababu ya kujificha vichakani, kwa sababu mbali wa shule. Nyambogo na Charia ni mbali. Kila mara baada ya mwezi taarifa inatoka shuleni Charia kwamba hawafiki shuleni kwa sababu ya njaa na uchovu. Yaani watoto wa shule ya msingi Nyambogo waliohitimu Nyambogo kwenda Charia ni kama wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Wamepata taabu, wamepata taabu. Watoto wetu walikuwa wanateseka mno.
Majina naitwa Barbara Kefa, mwanafunzi wa shule ya sekondari Nyambogo. Nafurahi sana kuona wazazi wetu wamefanya kazi vizuri, na ninawapongeza sana kwa kadri ambao wameifanya. Wametukomboa kwa safari ndefu sana kutoka kule Charia na huko. Nashukuru sana.
Kwa kuwa wametujengea shule, wametuepusha na uchovu ambao tulikuwa tunapata kutoka Nyambogo mpaka sekondari Charia. Tumeshukuru pamoja na wanafunzi wenzangu. Hata hivyo tunamshukuru tena Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Hapo kubwa sana, na nipende kuwapongeza wanakijiji wa Nyambogo, kijiji cha Nyambogo, wamepambana sana mpaka hii shule kufunguliwa, na hata wanavyoendelea kupambana, na kama unavyoona choo kinajengwa, inaendelea kukamilishwa, ni nguvu ya wanakijiji. Lakini pia nipende kuwashukuru pia hata wanafunzi Kwa namna ambavyo wameendelea kuhimiza wazazi wao, kwa pamoja nguvu hii imeweza kufanikisha sasa leo shule hii inaenda kufunguliwa.
Kwa hilo tumpe pongezi sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi anayofanya nzuri. Wanafunzi, tuliahidi kwamba shule tutaifungua aidha mwaka jana, lakini tulishindwa. Lakini kwa jitihada zake Mwenyezi Mungu shule leo inafunguliwa. Naombeni sana nyinyi ndio wanafunzi wa kwanza kuja Nyamboko shule ya sekondari. Utoro uliokuwa unakwenda Charia wa wanafunzi kutofika shuleni kule, naombeni kwamba kwa hapa ni karibu sana, muikomeshe. Inawezekana, si ndio? Njoo shule, walimu wapo, mtapata walimu wa kutosha wapo. Serikali tumeshaiomba walimu watapatikana. Naomba muwe mfano, kwa sababu mtakapofanya vizuri nyinyi form 1 wa mwaka huu, mtakapomaliza form 4 mkifanya vizuri, mtakuwa wanafunzi wale wengine watawaiga kwa kazi mliofanya nzuri. Hata wengine ambao hawajaenda Charia waliacha shule, hebu mwashawishi waje shuleni, kwa sababu shule imekuwa karibu, sasa waje wasome, shule ni karibu sana.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.